Tendea nini?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Napenda kumshukuru Mungu. Ni mambo mengi amenifanyia katika maisha yangu. Namshukuru sana Mungu maana amenifanya kuwa mtoto wake. Pia napenda kumshukuru Mungu Mtakatifu kwa kunikamilishia ndoto ambazo nilikuwa nawaza tangu nikiwa mdogo. Nilikuwa napenda sana kufungua biashara nyingi nyingi, sawa. Sasa mimi nimeajiriwa katika kampuni, ila ile neema ambayo nilikuwa nawaza tangu mtoto nimeanza kuitendea kazi kwa kipindi kuanzia wiki moja iliyopita. Nilikuwa nimepata hela kidogo ya mtaji nikampatia mtu ambaye simfahamu. Nimefungua biashara ya samaki, nimempatia mtaji mtu anayesimamia ile biashara. Kwa hiyo huyo mtu yupo akipata faida huwa ananitumia kupitia simu, simfahamu huyo mtu. Simfahamu, nilimwona tu siku moja, ila sifahamu anaishi wapi. Ila amekuwa mwaminifu, pia nilipenda moyo wake. Namshukuru sana Mungu maana ni kwa neema tu.
Ngoja kwanza. Sura lakini unamjua.
Namfahamu kwa sura.
Na kwenye simu mnaongea. Sema kwa jina la Yesu. Nakamata malaika wa kunihudumia. Na kukamata popote uliko. Mimi sihitaji kukuona. Unitumikie. Imekuwa. Baba pana shuhuda.
Na hivyo
Yaani umjui, mnaongea tu kwenye simu.
namfahamu
Unamtumia hela, anakuuzia samaki na pesa anakutumia.
kwa uaminifu. Namshukuru sana Mungu kwa hilo. Mama na baba nawapenda sana. Mungu azidi kuwabariki kwa neema yenu na kwa maombi yenu.
Mtume, umesikia hiyo? Mtume, umesikia hiyo? Amjui, lakini pesa anamtumia. Hebu Mungu akupe watu watakao kutumikia. Hebu Mungu akupe watu waaminifu watakao kuinua juu. Pokea kwa jina la Yesu. Kwa hiyo sasa unaendelea vizuri.
Naendelea vizuri kabisa na nina amani. Nawashukuru sana wazazi wangu kwa maombi yenu. Mungu azidi kuwabariki.
Amen. Nyosha mkono juu. Baba, asante. Umetenda mambo makubwa kwa msichana huyu. Tenda tena katika jina la Yesu. Amen. Nenda na amani.